Michael Moffat Mapunda, ni natokea mkoa wa Songwe. Nilikuwa naomba nimejaribu kusikiliza viongozi waliotoa mada hapa na kutuwasilishia, wamewasilisha vizuri sana. Mimi nimejikita kwa upande wa saa Kibamba na madam ameweza kutoa maelezo vizuri sana Dr. Rose Ruben. Kuna kuhusiana na masuala ya uhuru na haki za habari na kila kitu. Lakini ili mwananchi mlaji wa habari aweze kuipata habari vizuri, anahitaji usikivu makini na wenye utulivu. Kwa sasa tuna wimbi kubwa sana la sound wave kali ambao ni sound pollution inayo face jamii, na katika sheria yetu ambayo ni regulation yetu imejikita na inazingatiwa tu, inasimamiwa na NEMC. Lakini sisi watu wa habari kupitia media tunahusika asilimia kubwa sana katika kuipollute sound kiasi kwamba saizi wananchi walaji hawapewi habari ila wanafokewa kuipewa kupata habari, kitu kinachopelekea kutopata usikivu makini, na hii inaenda kupeleka hadi tatizo la masuala ya mental health problem. Hii ukiangalia vizuri, kuna haja katika upande wa media sheria rasmi zitakazoweza kuzingatia kuruhusu zile decibels tunazotakiwa kupokea ni 60 kwa muda wa mchana na kufikia usiku ni 45. Sasa sisi saizi watu tulipo na sehemu zingine tunapokea decibels ambazo ni zaidi kwenda 70 mpaka 80, kiasi kwamba watoto mashuleni hawapati usikivu kwa sababu sisi tunaofanya kutoa taarifa, matangazo na kila kitu tumepollute area kwa sound pollution, kiasi kwamba watu wanaenda kupata matatizo ya mental health. Lakini pia nilikuwa naomba kama tupate kitengo rasmi katika taasisi ya habari kuweza kudhibiti hizi sound, kwa sababu hata matangazo ya halmashauri yakiwa yanapita yako too loud, yani yanafoka, hayaeleweshi, hayabarishi, yanafoka, imekuwa kelele. Nilikuwa naomba hilo.
Tumekuelewa hiyo, tumekuelewa, lakini nilitegemea sasa utoe solution, tunatakiwa kufanya nini? Umesema kianzishe kitengo ili kifanye nini?
Okay. Sawa. Katika upande regulation ipo, sheria ipo.
Okay.
Sasa sisi watu wa media ni kuipromote, kuweza kuibalance ile sheria izingatiwe hadi vyombo tunavyoletewa vitu vya kutangazia sauti viwe kwenye volume ambayo iko minimum, ili watu waweze kuipata taarifa kwa umakini kuliko kupokea kama makelele.
Okay. Asante, tumekuelewa. Nafikiri raportua mmeichukua hiyo.